Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutafakari kupitia neno lake. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohana na ile sura ya pili, na kitu kidogo ambacho natamani tujifunze kuhusu mpinga Kristo. Ushaisikia mtu akisema mpinga Kristo au mpinga Kristo ni nani? Mtu akizungumza kwamba kuna upinga Kristo, jambo gani ambalo linakuja kwenye moyo wako? Kwamba kuna upinga Kristo au fulani ni mpinga Kristo au ujio wa mpinga Kristo. Moja ya vitu ambavyo tunavisikia sana kwenye dunia ambayo tunaishi kama Wakristo, tunasikia sana hicho kitu kwamba ujio wa mpinga Kristo. Sasa mpinga Kristo ni nani? Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua kuwa ni wakati wa mwisho. So maana yake uwepo wa wapinga Kristo ni ishara ya uwepo wa wakati wa mwisho. Sasa ukisoma mstari wa 21, 22, Biblia inasema hivi: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye mwana, baba wa mwana, baba na mwana. Narudia tena, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo ni mtu ambaye anakana kwamba kuna Kristo. Unajua tunaishi, wewe unaweza ukawa unapata neema, unamwamini Kristo, unamwamini Yesu, lakini kuna watu hata punje haamini uwepo wa Yesu wala hajui kwamba kuna Yesu, yaani haamini chochote. Sasa kibibilia, huyo ndiye mpinga Kristo. Maana yake anapinga, mpinzani maana yake ni mtu ambaye anaenda against, hakubaliani. Kuna kwenye history tulikuwa tunasoma zamani kwamba kuna kitu kinaitwa NAM, Non-Aligned Movement, maana yake kitu kisichofungamana na upande wowote. Sasa ndo kitu cha namna hiyo. Sasa mpinga Kristo ni mtu ambaye yeye yuko mazima, yeye sio NAM, sio Non-Aligned Movement, yaani yeye hafungamani kabisa na Kristo, ni mpinzani, yani anapinga chochote kinachohusu Kristo Yesu, yeye anapingana nacho. Chochote kinachohusu Kristo Yesu, yeye anaenda nacho against, hawezi kukubaliana nacho, ndio anaitwa mpinga Kristo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walipoanza kuhubiri, Mafarisayo na watu wakubwa wa dini walianza kugombana nao, wakiwazuia wasiseme kwa jina la Yesu. Manake hao wote walikuwa ni wapinzani wa Injili, wapinga Kristo, wakipinga kuenea kwa Injili ya Kristo. So kama moyo wako hautaki kuamini kuhusu Mungu, hautaki kuamini kuhusu kazi ya Kristo aliyoifanya pale msalabani, kibibilia Mungu anakutemu kama wewe ni mpinga Kristo, yaani ni mpinzani wa kile kitu ambacho Kristo Yesu amekifanya. So unaamini kwa kiwango gani kazi ya Kristo na kazi ya msalaba? Ukiwa against na hicho, kibibilia unaonekana kama ni mpinzani au ni mpinga Kristo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanakataa, hawataki kuamini kuhusu Yesu. Na Yesu yani ni jambo ambalo halipingiki. Yesu yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, njia ya kweli na uzima. Maana yake hatuwezi kwenda kwa Baba pasipo njia ya yeye. Sasa ukiwa ni mpinzani wa Kristo, hautaki kuamini kwamba yeye ni njia ya kweli na uzima, sahau kuulisi na kuona ufalme wa mbinguni. Na kibibilia itakutemu na inakutemu kama wewe ni mpinga Kristo. Kwa hakuna namna ambavyo unasema tunasubiri mpinga Kristo atakuja, mpinga Kristo atakuwa na mapembe, mpinga Kristo sijui atakuwa na nini. Mpinga Kristo ni mtu asiyemwamini Kristo, hataki kuamini juu ya utendaji kazi wa Kristo. Huyo ndo mpinga Kristo. So Mungu akubariki sana.
Endelea kutafakari na jifunze kumwamini Kristo, usiwe ni mpinzani wa Kristo. Amen.